Za kuvunjika mechi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Leo hii katika dimba la KMC Complex mlikuwa mnacheza mechi yenu ya CRDB Confederation Cup hatua 32 bora dhidi ya TMA na mmeibuka na ushindi wa magoli 3-0. Hongereni kwanza Mnandi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendelea kukusanya clean sheet na magoli yetu matatu. Yaani sisi sasa hivi tuna mnara wetu tu wa 3G. Kwa hiyo tunaendelea nao huo. Yule akijikenyaga anaweza kala zaidi yetu. Na siku mtu akianza kula kuanzia goli 6, basi kuna mtu atakula goli 12, atapigwa dozen.
Mmetinga sasa katika hatua ya 16 bora. Kwa kiwango timu yako ilichocheza leo hii, mashabiki wengi hawaonekani kufurahishwa na kiwango cha timu yako ya Simba Sports Club. Wewe umeridhika Mnandi JR?
Binafsi siku zote jambo la kwanza kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni matokeo, afu masuala mengine yanafuata. Kama unaweza kucheza kiwango bora lakini ukakosa matokeo. Kwa hiyo unaweza, tumecheza mpira kule nini kule South Africa. Tulipiga mpira mwingi mwisho asilimia karibia 85, lakini tukapigwa chuma 4 kwa bila. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mpira kwanza ni matokeo, alafu performance inafuata, kwa sababu wana Simba wanapenda football, wanapenda mpira utembee, na ndio maana umeona watu kama hawajalizika sana. Lakini angalia rotation ya kikosi ambayo imefanyika leo. Wachezaji wengi ambao hawakuwa nafasi leo wamepewa nafasi na wameenda kuonyesha kile ambayo wako nacho, ili mradi kwenye mechi zijazo waendelee kwenda kukionyesha. Kwa hiyo mimi naamini binafsi, jambo la kwanza, sababu hii ni mtoano, ukipigwa ni out. Sawa, wenzetu Azam wameondolewa kwenye mashindano na baadhi ya timu nyingine za ligi kuu zimeondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo sikupata kitu tulichokipata, tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tucha qualify kwenye 16 bora, tunaangalia hatua ambayo inafuata. Lakini pia binafsi bado tuna mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu ambao tutacheza na Dodoma Jiji hapa, ambaye kule kwao tukumbuke tuliwafunga goli moja tu, na goli lilifungwa kwa njia ya penalty. Ili ukumbuke watu walilalamika sana, lakini binafsi wanakuja hapa, watu wanatumiaga nguvu kubwa sana kuzisaidia hizi timu. Mimi naamini tuna mechi mkubwa, tujipange kwa ajili ya mchezo huu. Huu mchezo umeshakwisha, tufunike kombe, tuangalie michezo ambayo inafuata. Na huko tukisikiliza kesi yetu ambayo iko huko mahakama ya mpira TFF, kasi ndogo iko hapa. Tunasubiri nako huko majibu yake yanatoka namna gani, mchezo pango tarehe nyingine twende tukakipige.
Mnandi, umezungumza hapo, unasubiri mechi yenu ya dabi ipangwe tarehe nyingine, ambayo mechi ilitakiwa kuchezwa tarehe 8 Machi, siku ya Jumamosi. Mechi ilighairishwa baada ya nyinyi kuandika barua na kutoa tamko kuwa hamtacheza mechi ile. Bodi ya ligi iliweza kutuma barua, kuandika barua na kusema mechi ile imeghairishwa na kupangiwa tarehe nyingine. Lakini watani zenu Young Africans wao tayari wameshatoa tamko lao, na tumemsikia makamu wa rais wa Young Africans Arafat amezungumza kuwa wao hawatacheza mechi nyingine, tayari mshamalizana nao. Nyinyi na wao tayari mshamalizana.
Kama wapo ligi nyingine hawatocheza, ila kama wapo Premier League, NBC Premier League watacheza tu. Mzee Mpili kuna kauli alikuwa anasema kipindi cha nyuma, hatuchezi hatuchezi. Huu mwaka atacheza tu.
Kwa nini?
Yes, hatuchezi, atacheza tu.
Kwa nini?
Ndio namwambia yule mzee Mpili, atake asitake atacheza. Alipewa jukumu kwenda kwenye vibuyu. Huu mwezi wa Ramadhani vibuyu vimepasuka kule havifanye kazi. Sawa, wakatafuta njia yoyote mchezo usifanyike. Sasa tunawaambiaje? TFF na bodi ya ligi tunasubiri tamko, wapigwe lungu na mechi pango tarehe nyingine, wataleta timu na watacheza. Kama hawachezi basi hawashiriki ligi kuu ya NBC. Lakini kama wanashiriki ligi kuu ya NBC watacheza tu. Habari hatuchezi hatuchezi hakuna, watacheza tu.
Siku iliyofuata baada ya mechi kughairishwa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili walikuja mpaka kwenu Bunju Mo Simba Arena pale na basi lao. Uliwaona Mnandi?
Nimewaona vizuri.
Wanasema mliwakimbia na
Wao wameahidiwa na rais wao.
kuona basi tu mkajificha.
Wameahidiwa na rais wao wa mchongo kwamba atawajengea uwanja. Huu ndio mwaka wake wa mwisho, anamaliza, anataka kwenda tena kwenye kampeni. Kwa hiyo kawaambia waende kuangalia mazingira ya ramani ya pale Bunju ili na wao wakawalete sasa mafundi waanze kuweka vijiti pale, waweke kamba wapime. Maana kanuni uwanja ule kila mtu anapotaka madaraka analeta watu wa ramani pale wanapima pima wanaondoka. Hata Manja alifanya hivyo mpaka kamaliza muda wake hakujenga uwanja. Na hata huyu hajengi uwanja. Labda kama uwanja wa kujenga sio wa mpira wa miguu, labda wa tennis.
Ni kweli mliwakimbia Bunju pale, mliwakimbia?
Nani? Sisi hatukuwepo siku hiyo. Sisi hatufanyagi tu mazoezi Bunju, tuna sehemu nyingine pia tunawezaga kufanya mazoezi. Huu ni muda wa mapumziko, mwezi wa Ramadhani huu.
Sehemu zenu za siri nyingine mnafanya
Tuna sehemu nyingine pia tunafanya mazoezi sasa hizi. So kila siku tunaenda Bunju. Kilomita ngapi kutoka hapa? Zaidi ya kilomita 5 unaenda Bunju. Wametia mafuta, wameua mafuta yao bure. Sasa tuwaambie tu, kile walichokifanya ni utoto. Yaani unajua mzee kisha wamefikisha miaka 90. Unajua miaka 90 ni mingi sana blaza. Akili huwa inarudi nyuma. Mzee ana degree zake, lakini ukimuuliza moja jumlisha moja anakuambia 11. Maana akili inarudi nyuma. Pamoja huyu ni profesa lakini akili inarudi nyuma. Ndio hichi kinachoendelea. Wewe lile lingevunjwa na wauni, wangelaumu ika wapi? Wauni wangelivunja lile. Wangelivunja wauni, ingekuwaje? Wangemlaumu Simba?
Eti Mnandi, ni kweli mlichungulia mkaona zaidi ya goli 5 za msimu uliopita zinakuja, ndio maana mkaleta kisingizio kile?
Bwana Salumu, kwanza usinitoneshe machungu. Yaani mimi mpaka sasa hivi Goli zangu 7 naziona zilikuwa pale pale. Yaani hao jamaa wakionaga kuna goli nyingi. Hata ile mechi iliyoahirishwa 2021 waliahirisha wao.
Nandi, mlikuwa mnaona mnawapiga mnawafunga Young Africa.
Wamepiga simu. Nisikilize basi. Ile mechi ya 2021 wakapiga simu kwenye mamlaka. Tunakufa nyingi.
Wewe umezipata wapi hizo?
Oh, rais wao kaonekana Tanga kule kwa mzee Msisi. Mpaka rais kawatuma wazee kina mzee mpira kina mzee wa tucheji, kaenda mwenyewe kuchungulia kaona kuna 7. Kaambiwa nitafute samaki mwenye mwanya na nyoka mwenye miguu. Wewe kuna nyoka mwenye miguu duniani? Nyoka mwenye miguu uje kenge wewe.
Ndio iweje? Ndio iweje?
Ili apate matokeo. Wewe unaweza? Wewe umemwona wapi samaki mwenye mwanya? Nyoka mwenye miguu blaza umemwona wapi? Kama rais mwenyewe kashindwa kutoa kafara hiyo kawakosa watu wawili. Wewe unategemea nini? Wakatumia mbinu yao wanaijua wao, peleka mabausa pale. Sasa mabausa anakuja pale, kuna hoteli ya kulinda pale. Kuna baa pale wakalinde. Wewe mabonsa toka lini kwenye mpira? Sema mabonsa tunajua wanacheza mieleka duniani. Mchezo wa mieleka wanacheza mabonsa, hachezi mtu wa kawaida. Kwa hiyo binafsi walituharibia ile mechi. Mimi leo inaniuma kishenzi kwa sababu kuna watu wametoka Australia, wametoka Marekani, wametoka Uingereza.
Mnandi, wakati nyinyi mashabiki wa Simba ndio wanachekelea mechi ile kuvunjika.
Sasa Simba anachekelea kivipi? Tushapigwa mara 4. Hiyo Simba wana utindio wa ubongo. Mtu kashafungwa mara 4 tunataka kuvunja uteja achekelee. Blaza, inatuuma hivyo Salumu unavyoniambia hivyo natamani nivunje hata kamera yako, nitie ngumi. Mimi naumia ujue sijalala ile siku. Yaani jamaa ndio washatuteleza, washatukimbia.
Goli 7 zilikuwepo.
7 neti. Mpaka leo nikienda kuchungulia tena pale kwenye sahani yangu kuna 7.
Angalia na Stefan Aziz Ki.
Aziz Ki nani bwana? Aziz Ki kwenye mechi na kuuliza tarehe 19.
Diarra. Na Dickson Job.
Tarehe 19 wamepata pointi 3.
Ibrahim Bacca.
Ngoja, tarehe 19 wamepata pointi 3 na nijirudia basi.
Na Khalid Aucho.
Tarehe 19 mwezi wa 10 wamepata pointi 3 na goli 1. Niulize ile goli moja alifunga mchezaji gani?
Steven Kijiri kajifunga.
Kijiri mchezaji wa timu gani?
Kwa Simba Sports Club.
Aziz Ki hakuwepo.
Kwani goli alihesabiki?
Pacome hakuwepo.
Goli alihesabiki?
Max hakuwepo. Si ndio wanatufungaga kwenye dabi?
Goli alihesabiki?
Sisi tumefunga wenyewe, sisi tumefunga magoli yote kusini na kaskazini tumefunga sisi, kumaanisha kwamba sisi tuna kikosi bora kuliko timu yoyote. Kibu Dennis kaweka kichwa kamba, refa akasema offside. Lakini huku Kijiri kaweka kamba, wakaita kati, wakapewa pointi 3. Maana pointi 3 tumewapa sisi. So wao. Sawa, yule Kayoko alioamrishwa kule kuja kuwapa pointi 3 ndo kawapa zile pointi 3 wametia kabatini. Kwa hiyo mechi hii walijua tunaenda kuwaumiza.
Kwa mkirudiana tena unaziona hizo 7 ambazo mlitaka kuwafunga tarehe 8
Nakwambiaje, hata ikiwezekana kama bodi ya ligi wanatoa taifa saa hizi. Sawa, usiku huu saa 4 tukapiga mechi pale. 7 ziko pale pale. Hazijafutika mpaka saa hizi.
toka kucheza na TMA muende tena taifa mkacheze nao.
Sasa hivi walocheza hapa si kikosi bichi. Kwani hapa First 11 walicheza watu wangapi? Si kikosi bichi. Nakwambia hata sasa hivi wakikubali tutie timu pale. Saa 4 usiku tunapiga hawa tena 7 zipo, nimeziona kwenye sahani yangu bado zipo hazijafutika.
Nande, nikushukuru sana.
Asante sana, kutakia majukumu mema.